Martin Luther King, Barack Obama, Uhuru Kenyatta, miongoni mwa watu wengine mashuhuri humu nchini katika ngazi za kisiasa. Mwenzangu Alimanzu basi alilivalia njuga swala hili na kuzungumza na baadhi ya walimu, baadhi ya Wakenya kuhusu swala hili na jinsi unaweza kuimarika na kuwa mlumbi stadi humu nchini.
Hawa ni baadhi tu ya viongozi wa kutajika waliosifika kwa hotuba ambazo sio kuvutia umati pekee bali pia kuleta mabadiliko katika jamii ulimwenguni, kisiasa na hata biashara.
If the dream of our founders is alive in our time.
Namna viongozi wa aina hiyo walivyokuwa wakihutubia wakitumia maneno ya kuvutia yaliyojawa na ujumbe mbali na kuashiria viwiliwili ili kuleta msisitizo wa hoja.
Public speaking refers to addressing an audience in a public sphere, meaning in a deliberate and structured manner, delivering a message to a large number of people.
Kwa sababu maneno si maneno tu, maneno yana nguvu ya kubadilisha ulimwengu.
Will they be able to sit down together at the table of brotherhood? I have a dream.
Ni sanaa ambayo inayochangia maelewano baina ya jamii kando na uwiano. Kwa mfano hapa nchini Kenya, mafunzo ya kuwapa mbinu za kuwasiliana vyema wasimamizi wa kampuni na wafanyikazi wa chini yameimarisha utendakazi.
Kuwa watu ambao wameweza kuwa viongozi hasa ni watu ambao wanaweza kuongea vizuri, watu ambao wanaweza kutumia maneno kushinikiza na pia kutuguza roho zetu, moyo zetu. Hao ndio watu ambao unapata wanakuwa viongozi.
But even before then, there were others who were writing and speaking.
Kenya pia ina viongozi walioleta mabadiliko kupitia talanta ya uzungumzaji kwa ufasaha wa hali ya juu. Kulingana na wajuzi katika sanaa hii, ili kuwa hivi ni sharti ufanye utafiti wa kuwafahamu unaohutubia.
The key one is understanding your audience. Often we say that the meaning of a message lies with an audience. So your audience could be heterogeneous or it could be homogeneous. You'll also look at the age of the audience, the gender of the audience, the job, occupation, the socioeconomic status, and therefore you adopt your message to suit the audience that you're speaking to.
Sio kila mwenye talanta ya aina hii anaweza kuwa stadi wa uzungumzaji, ingawa kwa wengine ni hadi aisomee talanta ya kuandika na kutoa hotuba.
Mimi naamini ya kuwa kuweza kuzungumza vyema ni kujifunza, na kuna watu ambao wanapata hiyo nafasi wakiwa bado wachanga. Kwa kizungu tunaita socialization. Unapata kuwa labda mtu amezaliwa kwa familia ambayo wanawasiliana, wana encourage ile kuongea. Unapata labda ni mtoto anaambiwa simama, utupe uzungumze, utuambie vile shule kulikuwa.
Public speaking skills are necessary for all of us. One, because your job can require you to engage in that. As long as we are members of a society, in one way or another, we'll always be called upon to speak in forums such as funerals, weddings.
Baadhi ya mambo mtu anafaa kuwa nayo anapotaka kuwa msemaji bora au hata mtunzi wa hotuba ni sharti awe na ufahamu wanaohutubia, ujasiri, ufasaha wa lugha anazotumia bila mwingilio wa athari za lugha ya mama. Vilevile anaweza tumia vifaa vya kusisitiza hoja na cha msingi awe ni mtanashati.
Africa, ladies and gentlemen, is on the rise. Kenya sees herself as an integral part of this exciting awakening.
Alafu ziara yako ikaahirishwa ikaahirishwa, mpaka wengine wakaanza kucheza shere, wakaanza kusema hii haitakuwa, wakasema hayawi hayawi, itakuwa.
Ingawa ni taaluma ambayo inayolipa, mtunzi wa hotuba au msemaji bora hatakikani kuwa na uoga, kwani taaluma hii katika ulimwengu wa sasa inalipa.
Wakati huu ambao tunaishi si kupata tu uongozi peke yake. Kuna watu ambao wanalipwa kuongea, wameanza kupata kualikwa na wanalipwa kuongea kwa sababu labda ni specialists.
The future of public speaking is what we are calling Professional public speakers, where organizations will be able to bring in public speakers, the way you bring in public relations professionals, people to speak on behalf of the organizations during launching of their products, whether they want to do promotions, when you
Ukitaka kukumbukwa siku moja, lazima uwe mtu ambaye unaweza kuwasiliana vizuri na wenzako. Kwa hivyo kuna nafasi ya kuweza kujifunza.
Ni sanaa ambayo katika ulimwengu wa leo imetokea kutunukiwa matumizi yake kutoka kwa wanasiasa na hata makampuni ili kuimarisha mawasiliano katika karne ya sasa. Ali Manzu, KTN Jumamosi, Nairobi.
Naam, shukran sana mwenzangu Ali Manzu kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, basi waeledi wa lugha ya Kiswahili wameshaelezea, lugha ya kuzungumza vile vile wameshaelezea. Singependa kusema mengi maana nitaharibu. Niko naye hapa Mlumbi Stadi Dan Mugera. Karibu katika studio zetu.
Shukran Mwanaisha.
Na moja kwa moja nachukua sehemu ya mwisho ya Paul Achara aliposema kwamba msemaji mzuri ni yule ambaye hukumbukwa alisema nini.
Aha. Aha. Kabisa.
Je, haswa ni jambo gani tulie maanani kama msemaji ndio uweze kukumbukwa baada ya kutoa hotuba yako mbele za watu?
Ni vyema kujua kwamba ujumbe ama hotuba nzuri, kila mara unaposimama kutoa hotuba ama kufanya ulumbi, lazima iwe na maelezo ama ujumbe ule ambao unataka kuwapatia wanaokusikiliza.
Naam.
Jambo la pili pia lazima huguse hisia za watu, kwa kizungu tunasema emotions,
Aha. Wazigusa hisia, tunazigusa hisia vipi?
kupitia maneno.
Naam.
Unajua Mwanaisha, maneno yana nguvu. Maneno ndio yaliyoumba ulimwengu huu, maneno ndio yaliyokuumba wewe, maneno ndio yanayofanya watu wanavyoendelea kuishi edha kwa uzuri ama kwa ubaya.
Naam. Naam. Maneno haya ambayo yanagusia hisia ni kama yapi kwa mfano?
Kwa mfano, unapoongea na watu, watu wanataka kujua, je, unanijali? Mara tu unaposimama kufanya ulumbi, watu wanataka kujua, je, unanijali?
Naam.
Mentor wangu anaitwa John Maxwell, na John Maxwell anasema people don't care how much you know until they know how much you care. Yaani watu hawajali unajua unafahamu mambo gani kiasi gani mpaka wajue jinsi gani unavyowajali.
Naam.
Unaposimama mbele za watu, vitu viwili ni muhimu sana.
Naam.
Kwanza, unyenyekevu, na pili, ujasiri.
Mhm. Naam.
Watu wanaweza kuhisi kwamba wewe ni mjeuri, watu wanaweza kuhisi kwamba wewe una kiburi kikubwa sana tu punde tu unaposimama mbele yao na kutaka kujieleza.
Naam. Naam. Naam.
Lakini pia watu wakiona kwamba wewe ni mnyenyekevu na una ujasiri wa yale maneno unayotaka kuongea nayo unapofanya ulumbi, basi wanakukabili na wanakuachia, wanakufungulia mioyo yao.
Naam. Mhm. Naam.
Na ndio maana unaona mlumbi ana uwezo mkubwa wa kufanya watu kucheka, kufanya watu kulia, kufanya watu kushangaa, kwa sababu ni nguvu za maneno.
Naam. Mhm. Naam. Kuwa mlumbi mzuri ni kwa sababu umezaliwa kama kipaji au unaweza kujifunza?
Nimelizamia swala hili kama mwanasaikolojia pia na kujua kwamba watu wameumbwa katika maumbile tofauti tofauti.
Naam.
Tuko na aina pengine nne hivi za maumbile ya wanadamu, wale tunaita sanguine, choleric, phlegmatic na pia melancholy.
Mhm.
Sasa utapata wale watu ambao wanaitwa sanguine na cholerics, mara nyingi hawa huwa wana ujasiri mkubwa wa kuzaliwa, na wale melancholy na phlegmatic ni watu wenye haya nyingi na watu ambao hawapendi sana kuongea mbele za watu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini jambo la undani ama swala nyeti tunataka kuliangalia ni hili.
Naam.
Pengine umezaliwa na una uweledi tayari kwa kiwango fulani, unahitaji pia kuukuza ule uweledi wako.
Naam. Mhm.
Na pengine kuna yule ambaye pengine hajazaliwa na huo uweledi, asife moyo.
Naam. Mhm.
Bado kuna taasisi ambazo zinaweza kukufunza wewe ili uweze kuwa na ujasiri wa kujieleza.
Naam. Naam.
Katika maisha yangu nimeona watu ambao wamezaliwa kwa kiwango fulani wana uweledi, lakini kwa sababu hawakukuza kile kipawa, unapata kwamba hawajui jinsi ya kujieleza, kupangilia hotuba yao, wanaongea pengine maneno mengi kupita kiasi.
Naam. Kikapotea. Naam. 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 Naam.
Na utapata wale ambao pengine hawakuwa na uweledi huu, kwa makini na kunyenyekea na kujifunza, wanakuwa watu walio na ujuzi wa ulumbi wa kiwango cha juu.
Naam. Kuna swala la wajua Kenya hapa nchini tumeweza sana kuona wanasiasa ndio wanatilia mkazo swala la kuzungumza katika halaiki ya watu. Je, mtu yoyote anaweza kuamka siku moja asubuhi apande katika mimbar ama katika jukwaa na kusema nazungumza na watu na awe wa kuaminika, ama kuna masuala fulani unahitaji kuzingatia kabla hujapanda juu ya jukwaa?
Kuna masuala kadha wa kadha unahitaji kuzingatia. Huwezi tu kuamka Na kusema nitakwenda kupanda juu ya jukwaa na nielezee watu. Tutawaelezea watu juu ya nini?
Naam.
Kwanza hawa watu ni kina nani? Lazima ujue tahadhima yao, lazima ujue hawa watu wanatoka katika tamaduni gani, lazima ujue hawa watu umri wao ni kiwango gani, lazima ujue pia hawa watu wamesoma kiwango gani.
Naam. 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 Naam.
Kwa sababu unaweza kwenda kuelezea watu ambao ni wasomi mno, ukawa unaelezea mambo ambayo ni ya kitoto sana, ama mambo ambayo hayaleti maana katika mawazo yao. Kwa hivyo lazima uelewe mambo yao.
Naam.
Alafu pili, wewe wataka kuwaelezea nini hawa watu?
Naam.
Alafu jambo lingine, unapokwenda kusimama mbele za watu, anza kwa mshindo kwanza.
Aha.
Anza kwa ujasiri. Usianze kama ambaye kuku anyeshewa, alafu ukafikiria hawa watu wataweza kukushika ujumbe wako vile unavyotaka.
Tupe mfano. Aha. Aha. Naam, kwa mfano, tupe mfano. Nimesema katika jukwaa kwa sasa, pengine jukwaa la harusi, naambiwa nitoe hotuba yangu, ukipewa nafasi hiyo.
Kwanza ukisimama mbele za watu, kuzingatia wale watu walio pale, tunaita itifaki, lazima uizingatie.
Naam.
Kwa hivyo unapotoa ile itifaki, mabibi na mabwana, mgeni wa heshima katika harusi hii, bibi harusi, bwana harusi, itifaki imekubalika.
Naam. Naam.
Mimi ni Dani Mugera na naomba mniruhusu kusema machache kulingana na sherehe yetu hii ya leo.
Naam.
Hapo sasa umeanza kwa ujasiri, lakini ukisimama mbele za watu alafu mabibi na mabwana, hata mimi si mjuzi sana katika mambo haya, lakini naomba tu munipe.
Munipe nafasi.
Watu tayari ushawaingiza maji. Sasa unapokwenda mbele za watu, ujasiri utakuwezesha we kumiliki ile kadamnasi, na unapomiliki ile kadamnasi, basi haina budi kukupatia masikio yao.
Naam. Aha.
Unajua, unaposimama kama mlumbi unayestahili, huhitaji watu kama ambaye wanajikaza sana kukusikiliza.
Sikiliza.
Watu wanatakana wavutwe, wajue hawana jambo lingine ila kukusikiza wewe.
Sikiza wewe.
Sasa huo ni ujuzi wa kufanya ulumbi kwa ustadi wa hali ya juu.
Kuna maswala kwa lugha ya Kimombo wanasema body language, vile unavyosimama na vile unavyofungua mdomo.
Muhimu sana hiyo.
Siri.
Kwanza unaposimama mbele za watu kuna kitu tunaita eye contact.
Naam.
Katika taasisi zingine za ulumbi wanasema hata ukisimama mbele za watu kama una haya, wewe angalia tu mahali juu. Mimi nasema la hasha. Haswa katika filosofia yetu ya ulumbi kutoka moyoni, ambao tunakuza watu watoke katika kusoma hotuba na kutoa hotuba kutoka moyoni.
Juu ya miti ama Naam. Naam.
Tunasema angalia watu. Unaweza kugawanya ule ukumbi mara nne na ukatupa macho katika kila upande ili uonekane unaangalia.
Naam. Naam.
Maana unapoangalia watu, kwa lugha ya Kiingereza tunasema chemistry.
Aha.
Inashika watu na watu wanaona huyu mtu anawasiliana na sisi. Kwa mfano, siwezi kukusalimia Mwanaisha alafu naangalia huku, utaniona mimi ni mjeuri.
Naam. Naam. Aha. Lazima. Naam.
Kwa hivyo vile vile unapoketi ama unaposimama kunena na watu waangalie.
Naam.
Jambo lingine, kuwa na hotuba, usiwe na mashaka mengi. Kosa kubwa watu wanakuwa wanajishuku sana. Umesimama mbele za watu na unajishuku sana.
Naam.
Unapojishuku sana unajionyesha kwamba wewe huna ujasiri.
Naam.
Lakini unapokuwa ujumbe wako ndio umejaa ndani ya moyo wako, basi una kiwango kikubwa cha kutoa ulumbi kwa ustadi ulio juu.
Naam.
Jambo lingine, kuwa na jambo la kusema. Usisimame mbele za watu kama huna maneno fulani ya kusema.
Naam.
Unaweza kutumia mbinu tofauti, pengine ni hadithi, unaweza kutumia pengine ni misemo, ni methali, unaweza kutumia pengine mifano ya kila namna, na pia kutupa maneno mengine ambayo unajua haya maneno nikiyatupa yatagusa watu na kuwafanya watu kuweza kunisikiza.
Naam. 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 Naam.
Alafu la tatu, hakikisha umemiliki kadamnasi, umemiliki wale watu.
Aha.
Maanake unaposimama mbele za watu, mimi huambia wanafunzi wangu, wewe ni kiongozi.
Naam.
Hata kama Rais Uhuru Kenyatta yuko pale, muda tu unaposimama na kuanza kuongea, macho yote masikio yote yako kwako.
Yote yako kwako.
Kwa hivyo lazima umiliki ule umati kwa ustadi mkubwa.
Je, ni sawa nisimame pahali pamoja tu ama naruhusiwa kutembea kutoka eneo moja hadi jingine?
Inategemea na aina ya ulumbi unaofanya. Unajua kuna aina kadha wa kadha za ulumbi. Kuna aina ya ulumbi pengine unatoa ile kwa Kiingereza tunasema information, unatoa ufahamu, unafundisha.
Naam.
Unaona, unapofundisha inawezekana kuweza kuzunguka zunguka pale katika ile room ambao upo.
Naam.
Kwa mfano pengine uko darasani unafundisha wanafunzi, lakini unapokuwa unahutubia umati mkubwa, kuna ile kwa lugha ya Kiingereza tunaita podium ama jukwaa lile unalosimama pale.
Naam. Naam.
Lile jukwaa limewekwa pale kwa sababu yako.
Naam, litumie vizuri.
Na mimi ulitumie vizuri. Huwezi kutoka kwenye jukwaa 90% umewekewa jukwaa, wewe warandaranda kila mahali, watu washinda wakikuangalia.
Naam. Lia wanakupoteza.
Kaa pale kwenye jukwaa hili, macho yao ya kuelekeze wewe, utumie jukwaa kwa ustadi.
Naam, kwa naam.
Unaweza toka kidogo, lakini uhakikisha kwamba uendi mbali, unarudi. Na kama umewekewa kipaza sauti katika ile stand, hakikisha unasimama hapo hapo na kutoa hotuba yako.
Naam. Naam. Kwa haraka, kuna masuala ya mavazi. Je, nguo zangu ninavyozivaa inaweza kuashiria mimi ni mtu aina gani?
Aha.
Je, itaathiri watu kunisikiliza au la?
Kabisa. Kama wana saikolojia tunaita ile saikolojia ya rangi. Rangi fulani unapovaa katika sherehe ama umati fulani inatuma ujumbe fulani. Kwa hivyo lazima uelewe jinsi ya kuvaa mavazi na kuchanganya rangi.
Naam. Naam.
Tunasema usichanganye rangi zaidi ya tatu.
Naam.
Manake zitafanya ile kwa Kiingereza tunasema distract, zinatoa watu katika wewe kama mlumbi na kuanza katika saikolojia unapata watu wanatatizika bila kujua.
Naam. Kuangalia amevaa nini? Naam. Naam.
Alafu kuna rangi zingine pia unaweza kuzivaa pengine kama unaenda kwa ile tunaita retreat ama umeenda kuongea nje, lakini unapoongea ndani katika ile tunaita professional setting, kuna rangi fulani ambazo ukizivaa na kuziweka vizuri, basi unakuwa na ustadi wa hali ya
Naam. Naam. Naam, Dan Mugera, kuna kitabu chako hapa.
juu.
Public Speaking from the Heart. Vile vile ni mwandishi.
Yeah.
Naam, tujifunze nini katika kitabu hiki? Au umegusia masuala yapi? Maana unajua wengi wameandika.
Kitabu hichi mahudhui yake haswa makuu ni ile kwa Kiingereza tunaita extemporaneous speaking, ambao ni ulumbi kutoka moyoni.
Naam. Naam. Aha.
Maanake siku hizi matatizo makubwa tunayaona kutoka kwa viongozi serikalini mpaka wakuu wa makampuni.
Naam. Naam.
Itakuwaje wewe tuweza kaa chini hapa Mwanaisha tukapiga hadithi kwa muda wa masaa mawili, lakini ninapokuambia tu simama jukwaani, waenda pale na makaratasi wataka kutusomea wewe kwa nusu saa.
Naam. Naam. Na kwa nusu saa yachosha.
Sasa kitabu hichi maudhui yake ni jinsi gani unaweza toa ujumbe wako kutoka kwa makaratasi ukauingiza moyoni, ili unaposimama mbele za watu unawaka moto kutoka moyoni na kuelezea watu kwa ustadi, macho yako akiwa yanawamulika wale watu.
Naam. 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 Unakizindua rasmi tarehe gani?
Tarehe 5 nakizindua rasmi katika ukumbi wa Luther hapa hapa Nairobi.
Naam. Naam, mwakilishi wangu na msimamizi wangu ananiambia kwamba muda umenitupa, lakini nataka utupatie hotuba ya kumalizia sehemu hii.
Aha.
Wewe kama Dan Mugera, kwa ufupi tu. Naam.
Mabibi na mabwana, nashukuru sana kuwa mahali hapa. Sanaa hii ya ulumbi ni sanaa ambayo nina shauku nayo kuu, na naamini ya kwamba wewe kama mwananchi wa Kenya ukiweza kujizatiti na kuweza kuchukua fursa hii ya kuwa mlumbi mwenye ustadi wa hali ya juu, basi utakuwa mtu utakayeacha maneno na ujumbe wa kuhesabika katika umati na ulimwengu huu.
Naam.
Maisha haya mafupi na maneno yako yanaweza yakambadilisha mtu. Asante.
Naam, Dan. Shukran sana, ujumbe umefika. Mpenzi mtazamaji, basi kwa kuzungumza naye Dan Mugera, mshauri vile vile mwandishi na mlumbi stadi humu nchini kuhusu masuala ya jinsi unaweza kuzungumza vizuri, uweze kusikika, kueleweka na watu kukumbuka kuhusu maneno gani umeweza kuzungumza bila kufikiria tofauti kuhusu hisia zako na ule ujumbe ambao pengine ungependa uwafikie.